Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hivi unajua ile wimbo sibagui sichagui atayenizika simujui?
Manyimbo ya zamani ya.
Eh?
Kwa nini unaimba wimbo za hivyo lakini kwenye content ya Wema Sepetu?
Sasa ili tukio ambalo leo tumeweza kusanuliwa bwana, mbona ni la ajabu?
Kuhusiana na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Kwamba alitolewa posa na Diamond au?
Yule mchezaji yule wa Yanga anaitwa nani?
Mchezaji wa Kalinyo. Kalinyo. Kalinyo.
Anaitwa Karinyo.
Kalinyo, unajua majina ya Kibrazil.
Kwa Wema Sepetu achagui, habagui, atakayemzika mjuu.
Unajua bana, hizi mambo kadada ketu kwa Wema sometimes waga nakasingizia. Wema huyu kijana alipotua tu Yanga, aliposajiliwa, Wema alikuwa ni miongoni mwa watu aliyemposti huyu kijana, alipostiwa Kalinyo huyu mchezaji, na akamsifia akasema kwamba Yanga tunaleta wachezaji mahandsome, na watu wakamvaa Wema, umeanza, unafikia tukujui.
Baadaye Diva akaja akaposti familia yake.
Familia yake na ya kijana Kalinyo akiwa na mke wake na kabinti kake na yeye pia. Alafu ikaonekana, alafu na picha zikaanza kusambaa mtandaoni kwamba ishawahi kufunga ndoa na yule mke wake, vitu kama vile. Lakini watu wakawa wanasema Wema, Wema si ni nini? Wema siku wanaenda siku ya ile Harmonize anaenda kukinukisha mle ya siku ya Yanga Day, siku ya wananchi. Wema pia akamposti yule mchezaji. Wakasema Wema jamani, muache mtoto wa watu acheze mpira. Unaona? Sasa wakajua kwamba Wema anaweza simwache salamu mtoto. Akapita naye akamwambia sasa kijana, mimi ndo sweetheart Tanzania, sweetheart.
Sweetheart.
Kwa mimi ndo Tanzania wananijua, hakuna mwingine zaidi yangu mimi. Unaonaje sasa tukiunga?
Sasa unaambiwa kuachana kupost. Leo wamekutana
Inaweza kama
pale GSMO pale.
unamaanisha kwamba Wema kijana huyu anaweza sirudi nyumbani tena?
Anaweza kumwacha mke wake. Hapa tuongelee kurudi nyumbani hapa ndugu yangu.
Akasema bana kwamba akasema mi bana nimesha Tanzania nimependa sana palivyo kwa sababu hamna COVID-19.
Huyu ni wabongo tayari huyu.
Kwa sababu unajua huyu mchezaji alipofika airport alilia. Akasema ni kwetu haturuhusiwi yani watu kurundikana hivi, lakini nashangaa watu wamekuja kunipokea wengi hivi. Hakuamini, anasema Tanzania kidogo mna neema, mmebarikiwa, hamna corona. Akasema sisi huku Mungu kidogo alituepusha ile janga likawa lilikuwepo lakini lilipita hivi. Kwa hiyo akashangaa kwa sababu kwa hicho kigezo akasema mimi sirudi. Kumbe ni sababu ni Wema Sepetu.
Sasa Juma Lokole bwana akaweza kwanza kabla ya hivyo pale walipokuwa wameenda pale GSMO pale, alikuwepo Wema Sepetu, huyo sijui ndo Karinyo na nani huyu nani Ommy Dimpoz,
Okay. Okay. Kalinyo. Ommy Dimpoz. Omari Nyimbo.
Omari Nyimbo. Sawa? Sasa tunafahamu kabisa kwamba Ommy Dimpoz yeye ni barozi wa mavazi na nini pale GSMO, sio?
Ya wa ya kabisa.
Lakini vile vile
Wema.
pale ile yani yule boss wa pale GSMO, si ndivyo?
Ya ndo mdhamini wa Yanga.
Ndo mdhamini wa Yanga. Kwa hiyo sasa yule kijana yuko kwa bosi wake pale, ambapo Ommy Dimpoz ni barozi.
Yupo kwa bosi, amekuja kwa bosi. Ni balozi.
Je, Wema ni nani pale?
Sijui alikuwa ameenda kumsalimia Ommy Dimpoz. Alikuwa ameenda kumsalimia Ommy Dimpoz.
Kwa nini usisema alikuwa ameenda kumsalimia Kainyo?
Kalinyo. Au alikuwa ameenda kumsalimia kwa bosi wa JS Mo. Au unasemaje?
Hapa Juma Lokole amekuja na kuposti hiyo video na kusema kwamba Wema na mchezaji wa Yanga kumekucha baby. Wema Sepetu hapa akaja kusema ila baby, ila be
Umenianza. Ila baby hajakataa wala kwamba hapana bana hamna kitu chochote. Amesema ila baby.
manake za chinchini.
Za chini chini huenda anaweza kawa anamchukua huyu mtoto, huyu kijana. Au ni kakubwa maana
Unaona mashabiki wanasema Wema wewe, Wema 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 Wema, chunga usituharibie mchezaji wetu, mlezi wa wana, tuhurumie kaoa huyo.
jamani Wema inabidi muache bana.
Kwa sababu kwamba Wema Sepetu please usiende huko baby. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu unaona wivu au? Huyu hapa akaja akambishia sasa huyu hapa kwamba usituharibie. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba unaona wivu Wema kuwa naye, unatamani ungekuwa wewe au sio? Kwa sababu huyu ni huyu ni shabiki.
Wema Sepetu mwenyewe. Okay. Wema Sepetu amemjibu.
Huyu ni Wema Sepetu mwenyewe.
Kamjibu.
Amekuja kumjibu bwana huyu shabiki ambaye alisema kwamba tuhurumie, huyu ni mchezaji, ana familia, kaoa.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema unaona wivu au vipi?
Unaona wivu au vipi? Okay.
Anasema kwamba hapo unatamani ungekuwa wewe au sio?
Wema mwenyewe.
Wema Sepetu.
Kwa hiyo manake Wema mbona sasa mpenzi wake atuambie official tukamjua. Anasema mimi mpenzi wangu.
Unatamani, unaona wivu. Manake hata wewe hapo ulipo unaona wivu.
Unatamani ungekuwa ni wewe. Wale wanaoumia, yani maana ukiumia wewe mwanaume unatamani ungekuwa Kalinyo ili wewe na Wema. Ukiumia mdada unamtaka Kalinyo. Ili Wema asiwepo.
Unatamani uwe Wema.
Uwe Wema. Sasa mmeshaungua kwamba Wema ndo kashaweka pale sasa ngome. Mnafanyaje sasa? Mnamtoaje?
Wema Sepetu, alafu mimi nilikuwa sijaona bwana, nilikuwa nadhania shabiki bwana.
Ilikuwa ni Wema huyo. Wema huyo.
Kumbe Wema Sepetu ndo amekuja kumjibu huyu shabiki kwamba unaona wivu au unatamani ungekuwa wewe au sio?
Amemjibu huyo. Wema jamani. Jamani Wema.
Tumajibu fulani hivi konki.
Tutakuchosha. Yaani hatutumii nguvu nyingi sio yani ni kwa afya, jibu moja kwa afya. Hatari sana.
Hatari mno.
Hatari mno.
Kwa sasa kwamba sasa wewe Wema na hicho kichezaji cha Yanga kidogo hivyo utakipeleka wapi jamani?
Utakipeleka wapi?
Wewe.
Kweli. Huyo dogo ana mtoto na binti kabisa, anaweza kuwa yuko hata form 6 kabisa yule. Binti mkubwa yule.
Kwa sasa kwamba nilisema mie sasa hivi tu kwamba Wema atatoka naye hapo, bado wengine mastaa wa Bongo washamchafua. Kwa sasa kwamba ana soko. Kwa sasa kwamba wacha aonje vya kizungu.
Nani Wema wetu?
Wema Sepetu.
Wema hajawahi kuwa na mtu wa nje?
Wema Sepetu.
Mzungu mzungu nini, shombe shombe, danza
Hajawahi. Danza lakini yule ni bongo si?
Ni bongo lakini kidogo akachanganya changanya na unje nje nini kidogo, yani kama vile Tanasha kwa Diamond.
Lakini kachanganya.
Tanasha kachanganya changanya hivi Kenya na unje nje fresh. Tukapata katoto kazungu kama Harmonize na Sala, katoto kazungu kama Konde. Lakini
Huyu hapa anasema kwamba Wema unajishobokesha mwenyewe kwa mchezaji wa Yanga. Ona yeye yuko busy anashughulika na simu yake. Tena wewe unanyosha vidole juu kama vile mwendo kasi. Anajichomeka mwenyewe kwa wanaume. Jamani. Wema hebu kaa kwa kutulia bwana.
Unajua yule kijana Kiingereza changamoto ya anaongea Kireno.
Yule jamaa. Kwa Wema Sepetu anajua Kireno.
Atakuwa atajua anaongeaje.
Wamidimpo hapo wanaongeaje naye?
Sijajua mimi. Kiingereza unajua tu kiangalia kwenye posti zake, unajua mimi najaribu kupita pita, najifunza vitu. Ukia posti zake anaandika Kireno kile, si ni Kireno, si Kifaransa. Kwa watajua wenyewe wanavyowasiliana. Kiingereza ni kidogo, sio sana, yani kama vile unavyojua unakuta unajua Kiingereza fulani kiasi fulani na Kifaransa kidogo. Sasa naye Kireno kwa sana.
Ila wabongo wanateleza na biti.
Wanateleza na biti mle mle.
Sisi hatujali. Ongea Kireno, ongea nini.
Tutapita.
So unamuona hata yule ex wa Ezekiel.
Yeah. Mfaransa.
Yeye pia anapiga Kifaransa. Lakini Kiingereza hajui, broken kabisa.
Kiingereza kidogo.
Lakini Aunty Ezekiel alikuwa naye katika mahusiano.
Aliishi naye. Yeah, kawaida.
Ili mradi wanafanya mapenzi tu.
Sometimes na vitendo vinaongea tu, vitendo tu. Kushika hivi. Yaani una ishara tu zinaonyesha kwamba huyu hapa anataka kufanya, anataka ni kwa huyu anataka hivi, anataka tukaoge, anataka hivi.
Kama bubu.
Kwa hiyo unaelewa itafikia hatua unajua kila kitu ukishakaa sehemu fulani.
Na mastaa wa Bongo walivyo tayari kujilazimisha. Hata unye. Ile upo tayari.
Yaani hata upo tayari, unang'aniza tu hata kuongea vitu ambavyo havijulikani. Maisha yanaendelea, maisha yanaenda kwa spidi sana, furahia na wakati ni mfupi mno.
Kweli. Weka comment yako bwana hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.